Basi nijaribu kurudi kwa Mungu, atanipa kitu cha kusema na hawa vijana. Kwa hiyo mpaka leo asubuhi nadhani sikuwa na chochote cha kusema. Hata ndugu ameniambia hapa kwamba nitumie ulichoandaa niweze kukidisplay. Mimi nikamwambia tu nilichokiandaa waulize vijana wanataka kuelewa nini. Basi ndio swali nilomwambia ndugu na ndio alilokuja nalo. Baada ya hapo ninadhani tu tutamtegemea Mungu akatusaidie, kwa sababu tunaamini kwenye maarifa na hekima itokayo kwa Mungu yazidi ile ya binadamu, yazidi ile ya mtu kujijua. Lakini kwa msingi huo ningetamani tuanze na kusoma nukuu moja ya nabii ambayo itatujibia swali ambalo tumelijibu hapa kwa namna tofauti tofauti. Ndugu Elia unisaidie kuisoma kwenye kitabu cha Uzima cha Mwanakondoo, ile paragrafu ya 26 utaenda mpaka 35, tuweze kutoka hapo na kitu fulani kwa kuanzia. Natamani tupate msingi, alafu kama Mungu ataruhusu haya ambayo tumetamani, ili mradi kama ni mpango wa Mungu tutatoka nayo.
Nasema kwa jina la Bwana. Thamani ni nini? Nami nikaanza kuwazia, nikasema, unajua kama ningalikuwa na dola milioni 100 zimewekwa hapa katika lundo, nami nilikuwa na kitufe kidogo hapa, kama nikibonyeza kitufe hiki ninapoteza dola zangu milioni 100, lakini ninapata kuzungumza na maskini baba yangu ambaye ametuacha kama saa moja, akiwa mwanadamu aliye hai tena. Ningefanya nini? Bila kusita ningebonyeza hicho kitufe. Ningetoa dola milioni 100 asubuhi ya leo kumketisha baba yangu kwenye kiti wakati nikilifundisha somo hili. Kwa hiyo pesa ina thamani gani? Nafsi ina thamani sana vipi kuliko pesa? Unaona? Sasa mama, unakumbuka nilipokuwa na ile Ford ndogo ya muundo wa T, maskini muundo wa 26? Jinsi ningepiga msasa kitu hicho. Nilikuwa tu mtoto, yapata umri wa miaka 16 ama 16, 17. Nilikuwa mwenye dhambi wakati huo. Na wakati mwingine nilikuwa nikifanya kazi na Bwana Genther kule nyuma. Nami ningenini baada ya Jumapili alasiri, Jumapili asubuhi ningeshuka kule na kumng'arishia sehemu zote na kila kitu kwa kompresa ya hewa na kuisafisha. Jumapili alasiri ningeng'arisha maskini hiyo Ford kukuu mpaka ilionekana kana kwamba ingetoka rangi. Vipi kama ningejaribu asubuhi ya leo kutafuta kipande kimoja cha hiyo Ford? Vipi kama ningejaribu kutafuta moja ya vipande hivyo kutoka kwenye kompresa hiyo ya hewa? Wakati ningekuwa nikiwaleta watu, nilikuwa nikisafisha Ford yangu. Nashangaa thamani iko wapi? Nilifanya kazi Jumapili asubuhi kule juu kadri walivyoniruhusu. Niliithamini kwa sababu nilikuwa na deni. Lakini ilinifikisha wapi? Je, ilileta nini? Ndugu Ledford, vipi kama mtu fulani akija kwangu mimi na wewe na ndugu Neville asubuhi ya leo, sisi sote hapa, sisi watatu hasa, na kusema, wahudumu, nitampa kila mmoja wenu dola milioni 1. Mtu aliyekuwa na uwezo angeweza kulifanya. Nami nikasema, sasa ndugu Ledford na ndugu Neville, niwaambieni jambo tufanye. Twendeni tukawatafute maskini wote tuwezao na tufanye kila makazi kuwa na furaha na kuwapa watoto nguo na kulipia rehani au kununua mahali padogo, hatungezikosa dola milioni 1 kwa kila mmoja. Mbona riba yake? Tuwashughulikie wengi tuwezao, tuziweke katika uwekezaji mzuri na chochote kile. Ndipo tungefanya nini? Hilo lingekuwa sawa, kwamba tusiruhusu mtu yoyote ajue lolote kulihusu. Mioyo yetu ingejisikia kuridhika. Lakini sasa katika miaka 100 kutoka leo, Ndugu, ingehitaji muujiza wa Mungu kama bado tunaishi miaka 100 kuanzia leo. Mnajua hilo? Sasa tungekuwa katika umilele, je, hizo dola milioni 1 zingefaa nini? Ama kuwalisha maskini na mambo tuliyofanya. Mnaona, hazitafaa kitu. Kama ningalikuwa na dola bilioni asubuhi ya leo, ingetufaidi nini baada ya sisi kuondoka? Lakini hebu niwaambie jambo fulani. Hatuna pesa hizo. Wewe ni maskini. Sisi sote hapa, hiyo ni kweli. Tunaishi kwa misaada ya watu tukiwa wahudumu. Lakini ndugu, huko Afrika, mvulana mmoja mweusi wa kimo hiki ama kahaba mtaani huko Louisville, nafsi moja iliyookolewa katika umilele. Wakati nyota hiyo itapong'aa kule, jina letu itafungamanishwa ndani yake. Hiyo hapo thamani yako, sio kiasi ulichonacho, kiasi gani unachotamani, ni yale unayoweza kufanya kuokoa nafsi kwa ajili ya Kristo Yesu. Pesa zetu zitatoweka. Nilipiga msasa maskini hiyo Ford kukuu, na asubuhi ya leo Cadillac ambayo wao walinipa imewekwa kule kwenye gereji. Lakini moja ya siku hizi hiyo Cadillac itakuwa kama ile Ford ilivyo, haitakuwapo tena, lakini Mungu angali atakuwa yeye yule. Lakini nikifanya nafsi moja kuokoka kwa ajili ya Kristo, ndugu, maadamu kuna umilele, utukufu wa Mungu unakaa juu ya nafsi hiyo. Kwa hiyo thamani ni nini? Kwa vyovyote vile, je, inafaidi nini wakati mapambano yapo kwenye koo lako, huku daktari anaona mdundo ukipita mkononi mwako? Pesa zote na umaarufu wote una faida gani? Watu wakikupigapiga mgongoni, unakuwa mtu mkubwa, hiyo ina faida gani kwako? Si hata kidogo, inatoweka na kubaki hapa duniani. Lakini nafsi moja iliyookolewa, utaona jina lako limefungwa ndani yake. Maadamu nyota ya asubuhi inametameta angani. Kwa hiyo na tuwaokoe watu ndugu, kila mmoja ninyi wake nyumbani. Si lazima uwe mhubiri, wewe fanya jambo fulani kwa utukufu wa Mungu. Kumbuka, mambo ya milele ndiyo yadumuyo milele, na hiyo ni kusema kuwaokoa watu. Hebu hilo liwe jambo la kwanza kati ya kazi yako yote na mawazo yako yote na malengo yako yote. Amen.
Mungu awabariki. Na tumai tuna kalamu na karatasi. Nadhani pia ni moja ya, kwa sababu tumekuja kuelewa kitu fulani, naamini tukitoka hapa tutaondoka na hicho kitu kama ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo sina vitu vingi sana, kama nilivyosema, kwa msingi wangu huo nataka tujue kwamba nabii sehemu fulani alikuwa anaongea kwamba alikuwa anaongea na ndugu Nabii kwamba ana opportunity ya kupewa dola milioni 1 wakati huo, ambao sasa hivi ukijaribu kuiconvert ni hela nyingi sana, lakini ilibidi aiforgone kwa ajili ya kuwazia kijana mmoja, mimi najichukulia ni mimi huko Afrika, nafsi yake. Lakini endapo angechukua ile bilioni 1, ile dola milioni 1, manake sisi hapa hii neema ilikuwa hatuna. Sijui kama tunapatana kwenye huu msingi. Kwa hiyo kulikuwa kuna sisi tuko hapa kwa sababu ya ile foregone. Kwa hiyo tumeona lengo la kwanza ambalo nabii ametuambia hapo, tutake kitu fulani kwanza. Naamini tumekutana kwenye, tumekaa kwenye wazo moja. Kama kuna, hii sio mahubiri, nilikuwa naomba ijulikane kwamba sihubiri. Ninajaribu kuelezea tu kile Mungu amejalia nikieleze kwenu. Kwa hiyo ninaruhusu pia maswali katikati. Ukiona bwana hapo sijaelewa, unaweza ukaja, lakini natamani kikubwa zaidi tuelewe. Kwa hiyo kwa kuanza na msingi huo, nilikuwa ninatamani kila mmoja ajue kwamba lengo kuu kwa msingi wetu sisi kama waaminio isiwe ni kutaka pesa au isiwe ni kutaka kitu fulani, kwa sababu tumeona hakina tija zaidi tu kwenye upatikanaji wake Kuna namna unaweza ukapata pesa afu ikawa ina madhara kwa watu wengine. Tukijihesabu sisi kama ni moja ambao tupo hapa kwa neema ambayo ilifanyika baada ya mtu fulani kuforegone opportunity ambazo zilikuwa ziko mezani kwake. Kwa kuendelea, ninakuja na swali lingine ambalo nitauliza. Nadhani sitataka tujibu kwa mfumo ule, tutauliza tuna kuweza kupokea mapendekezo zaidi ya haya niliyoweka. Ili ni kwa nini pamoja na yote hayo nabii ameelezea, tumejitambua kwamba sisi tuko kwenye position gani, lakini kwa nini inatupasa kufanikiwa especially kiuchumi? Kwa nini inatupasa kufanikiwa sisi kama Wakristo? Nimeanza na chache, lakini ninataka mtu nitataka kama mapendekezo mawili matatu. Kama itaenda kwa mfumo wa kundi itasaidia pia, lakini mimi nimeanza na moja, kumudu gharama za maisha, kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao ili tuweze kula inabidi ununue. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao kupata huduma za afya unalipa, kuweza kusafiri unalipa, kila kitu kinahitaji gharama. Kwa hiyo inatupaswa tufanikiwe, ni sababu ya kutupasa tufanikiwe. Lakini pia kuchangia huduma mbalimbali kama uinjilisti, hiyo ni moja ya sababu kwa nini sisi Wakristo tufanikiwe. Lakini pia kusaidia kanisa la nyumbani. Sisi kama waamini wa kanisa fulani la nyumbani ndio tunapaswa tufanikiwe kupitia mafanikio yetu, turudishe kwenye ile kanisa letu. Sasa ningependa kwa mfumo ule ule wa makundi, yule kiongozi ambaye alisimama hapa anaweza akataja moja moja, tuwe na chache. Kwa nini tufanikiwe, ili kusudi tuone kwamba je, turudi kwenye Bwana. Sisi ni waaminio ambao tunaongelea kuhusu unyakuo, tuingie kwenye maombi. Hamna haja ya kufanikiwa kuhusu kupata pesa, au tunahitaji tupate pesa hivyo hivyo katika namna ya kumtukuza Mungu. Nilikuwa nataka nipate maoni fulani kutoka kwenu ili tushirikiane. Ili somo ni la kwetu wote, sio niko hapa tu ndugu yenu, lakini nina present na mimi pia naelimika hapa. Kwa hiyo nitaomba tupate reason, sababu mwisho wa siku tunamtumainia Mungu ndo ataenda kutusaidia katika kujua tunafanikiwaje. Kwa hiyo tujaribu kuangalia kwamba je, tuna umuhimu wa kufanikiwa. Sijui kama utaratibu huu wa kujibu mmoja mmoja ni sawa, au mmoja mwenye jibu tu anaweza akataja ili tusipoteze wakati. Aha.
Mungu awabariki. Nitajibu kwa niaba ya group namba 4 kwa Favor Club. Kwa hiyo cha kuongezea hapo, mafanikio tunahitaji, sababu pia ni ahadi yetu, sababu tuliahidiwa pia kufanikiwa. Kwa hiyo nje ya kusema tumudu maisha, tuchangie kanisani, tumtumikie nazo Mungu, pia ni ahadi ambayo Bwana alituahidi, kama lazima tuipate. Mimi hapo.
Mwingine? Dada.
Mungu awabariki. Mi narifaa kwenye Malaki 3 ile 4 alivyosema kwamba 3:10 alivyosema kwamba tumletee fungu la kumi. Kwa hiyo tukifanikiwa tuna uwezo wa kumlipa Mungu kumpa fungu la kumi. Ina maana tusipokuwa na kufanikiwa hatuna cha kupeleka mbele za Mungu.
Sasa ninaenda kwenye somo moja kwa moja la namna ya kufanikiwa kwa mwaminio wa ujumbe wa wakati huu wa mwisho. Nitarudi bado kwenye msingi ambao nitatumia maandiko Zaburi 1:1-3. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nitaomba ndugu Elia utanisomea.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake itafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Amina.
Amen.
Nimetaka tutumie hii sehemu, nadhani tutaitumia kwenda mpaka mwisho wa somo letu, tukiwa tuna base ya kufanikiwa. Ni msingi kwamba tunataka kufanikiwa, na Mungu anaongeleaje kwenye kufanikiwa kwetu kwa sisi waaminio wa nyakati hizi. Kwa mstari huu mimi nimeuchukua tuulete kwetu kama mkataba. Sidhani kama kati yetu kuna wanasheria hapa, hata kama unasomea wapo. Kwa wanasheria kwenye kuandika mkataba kunakuwa kuna pande mbili. Kunakuwa kuna pande kwanza mkataba unatakiwa uhusu jambo fulani, kwamba ni mkataba kati ya Avith labda na mtu fulani kuhusu jambo fulani. Kwenye mkataba huo kuna vitu ambavyo mimi nitafanya hivi na wewe utanipa hiki. Kuna pande mbili. Kuna wakati mkataba unavunjika baada ya upande mmoja hujaweza kumit zile mahitaji ya upande wa pili. Kwa hiyo kwa sisi mkataba wetu ni mkataba wa Mungu na sisi. Sasa kwa sababu ni mkataba wa Mungu na sisi, hatutegemei au sidhani kama kuna sehemu mtu atakuwa shahidi wa kudhihirisha kwamba Mungu atavunja kipengele chake. Mungu ni Mungu wa neno lake, si ndivyo? Kwa hiyo sisi ndio kama sana sana tutavunja, lakini Mungu atasimama kwenye kile ambacho ametuahidi kwamba tutafanikiwa. Na kwenye hii kufanikiwa sasa, kwenye hii kufanikiwa kuna ile kwamba nifanye kitu gani ili niweze kufanikiwa. Je, nifanye Avith labda ni mkulima, naona ameweza kuprosper sana kwenye biashara za kilimo, naenda kwa Avith, bwana nisaidie kujua na mimi nilime. Mungu hajasema hivyo kwenye hii. Amesema kwamba kila ulifanyalo litafanikiwa. Ukiwa ni mwalimu litafanikiwa, ukiwa ni mfanyabiashara litafanikiwa, ukiwa ni muuguzi, ukiwa ni huduma fulani, ili mradi una hii ahadi unaenda kufanikiwa. Amina. Sasa sisi tumetakiwa tufanye nini? Na hii inatupa kwenye kile ambacho tunatakiwa tufanye. Ibilisi ndo anapojichukulia utukufu kwa kutunyima muda wa sisi kushika zile kuyashika masharti yetu ambayo Mungu ametaka tuyafanye kwa wakati huo. Imetuambia kwamba nikisoma kwenye ya kwanza hapa inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Hiyo ni kadiri Biblia ilivyotuambia ni heri mtu huyo, lakini Mungu ametutaka tusiende katika shauri la wasio haki kwa ajili ya huu ni mkataba kwa ajili ya kufanikiwa. Sasa ni kama anakuambia usiende, ili mkataba huu uweze kuwa valid kwako, usiende katika shauri la wasio haki. Ni kipengele cha kwanza. Kuna kipengele amekutaka usisimame katika njia ya wakosaji. Ni kipengele cha sisi kunini? Kufanya. Ila ametupa yatupasayo kufanya. Pia ametuambia kwamba wala tusiketi vibarazani pa wenye mizaha. Kwa hiyo yote hayo ni kwamba tumetakiwa tuyafanye. Na niwakumbushe tu, hii ni kwa kutaka kufanikiwa kwa kumtegemea Mungu. Na lakini haiondoi kwamba hata ukiamua kutumia njia zingine tofauti tofauti pia utafanikiwa na Mungu ataachilia tu. Lakini ukitaka kufanikiwa katika base kwamba utukufu wa Mungu ndo usimame, ndo msingi huu tunautumia. Kwenye mstari wa pili anasema, haya mstari wa kwanza nimechukulia kwamba yale ambayo tusifanye. Mstari wa pili inatuleta kwamba yapi tuyafanye.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Sheria ya Bwana tulionayo wakati huu ni ujumbe wa nabii ambao Mungu ametutaka kupitia namna ninavyoisoma hapa kwamba iwe ndiyo itupendezao kwenye mkataba huu ambao tunaongelea. Kwenye ujumbe huo au tukisema ushirika wa meseji ya nabii, kuitafakari mchana na usiku. Hiyo ni kipengele chetu. Sasa Mungu anakuambia baada ya kufanya hivyo ndio inakuja ile ahadi ambayo tunaitaka siku ya leo, si ndio? Kwamba naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, na wala jani lake halinyauki, na kila, sio kulima wala sio kitu fulani, na kila alifanyalo litafanikiwa. Sasa hapo tumesimama katika mkataba huu, na ni msingi ambao nataka tuanze nao na tutatembea nayo. Tutakapokuwa tunaenda mbele tutakuwa tunarifaa, tunarudi nyuma, lakini kwenye huu mkataba wa kwamba kila ulifanyalo litafanikiwa. Tumesimama watu hapa kwenye kada mbalimbali, kuna watu walimu, kuna watu wafanyabiashara, wajasiriamali, kuna wengine ni wafanyakazi, lakini hamna sehemu fulani nikifanya hii ndio nitafanikiwa. Mungu hajatuahidi hivyo kwamba tukalime wote au tukafanye kitu fulani wote. Ametutaka kila tulifanyalo, si ndivyo? Wakati tunalifanya hilo lisivunje zile za mwanzo. Yaani tunafanya kitu katika kufanikiwa, tuna terms za kutokuvunja. Kwa hiyo tukiunganisha tunaenda kwenye kumdai Mungu mafanikio. Sasa kwa kutokutaka kupoteza muda, naamini kwamba tumeondoka na ile mindset ya kwamba ninataka nifanye biashara ndio nitafanikiwa. Natamani tuweze kuondoka kwenye hiyo kwamba nataka nifanye biashara ndio nitafanikiwa, au nataka nifanye kitu fulani, labda nipate kazi kwenye ofisi ya rais, niwe cheo fulani ndio nitafanikiwa. Tuondoke katika hilo. Sio kwamba usifanye, ila usiondoke kwenye kitu fulani. Hapa tuko vijana ambao wengine labda ndio tumemaliza shule au ndio tutataka kusoma vitu fulani. Kuna maswali mengi ambayo yanakuwa huko mtaani kwamba nisomee kitu gani chenye hela au chenye kazi, si ndio? Sasa katika ahadi yetu kama Wakristo kwenye hilo swali, ukiwa unauliza katika msingi huo kwamba nisomee kitu gani ambacho ndo nitapata ajira, maana yake unaenda kwa kutumainia kile kitu ambacho ndo kitaenda kukupa ajira, ambapo tayari utakuwa huko umeshaenda kujinyima vitu vingine vingi ambavyo vingeenda kukufanikisha. Sio kama umenielewa? Lakini kwa mtu ambaye labda unataka kuwekeza au kuingia kwenye biashara fulani, ni lile swali la kwamba aisee, nifanye biashara gani ambayo nitaifanikiwa, unaenda kulichukua kwa mtu mwingine ambaye unamwona labda yupo kwenye biashara ile, bado pia upo makosani kwa msingi wa kwamba ile biashara yeye inawezekana amefanikiwa, ilikuwa ndo yeye labda kwa njia zake au ilikuwa ni mpango wake afanikiwe kupitia jambo lile. Lakini kingine cha muhimu ni wewe kama wewe sasa, wakati unajiuliza maswali hayo, kwa sababu tumepewa option kwamba tunaweza kufanikiwa katika lote. Sasa tunaingiaje sasa, ninaenda kufanya kitu gani? Sio kama mna hilo swali kwamba lolote naweza kufanikiwa, naenda kufanya kitu gani niweze kufanikiwa katika lolote, si ndio? Sasa jibu lake ambalo ninalo kwenu ni kwanza wewe binafsi kujua kusudi lako wewe kama, sio la mtu mwingine, kusudi lako wewe kama wewe. Na mara nyingine kurudi hata magotini kumuuliza Mungu akuambie kwamba hicho kitu unataka kufanya au unachokiwazia, je, ni kusudi la Mungu kwa wewe kufanya hicho kitu? Na kama ikitokea ni kusudi la Mungu, hivi vitu vingine vyote vikakaa sawa sawa, kufaulu ni ahadi ya Mungu. Sijui kama imekaa vizuri. Kama ikitokea ni kusudi la Mungu kwa wewe kufanya hicho kitu, alafu ukakifanya kwa kushikilia hizi terms, na unataka kweli, nataka nifanikiwe nataka nifanikiwe, lakini wakati fulani mtu ananiambia bwana hongera sana, nimwambie Bwana utukufu wa Mungu kwa ujasiri. Unajua kuna ile unaweza ukawa unajua sasa Mungu amenisaidia, lakini kwa sababu una njia zako unaficha ushuhuda, unashindwa kusema kwa sababu huyu ameniona nafanya hivi, alafu naomba Mungu, unamfichia Mungu ushuhuda. Kwa hiyo ili kupata ujasiri wa kusema kwamba it's for the glory of God, nitasimama katika misingi hii. Kwa hiyo kujua purpose, ukishaijua purpose, then ukisimama na ile purpose, chochote ukifanyacho utafanikiwa. Utafanikiwa lini? Ni swali pia, si ndio? Kwenye huu mkataba Mungu alituambia, alitupa mfano pale kwamba kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji uzao matunda yake kwa majira yake. Unaweza ukawa wewe ulikuwa unatakiwa ufanikiwe 2030. Yaani wewe maisha yako yatafanikiwa 2030 na Mungu ameshalitia saini. Lakini umeanzisha mradi wako ambao ni purpose yako, na wakati unaifanya hiyo purpose yako una struggle, unadondoka, unafanyaje, inafika 29 unasema bwana, hii biashara naachana nayo, unaingia kwenye mradi mwingine. 2030 ilikuwa imeandikiwa, majira yako ilikuwa ni pale. Sasa wakati majira yako yalikuwa ni pale, tunaona kwamba majira ya kwako yanaweza yakawa tofauti na majira ya mtu mwingine. Kwa hiyo ukiangalia kwamba huyu nimeanza naye, huyu nimesoma naye tu, huyu mbona ni age mate tu, lakini majira yake ni na ya kwako ni sawa, si ndio? Sasa ukienda kwenye majira ukakuta hayo majira ni sawa, si ndio? Ukaona kwamba nimestiki kwenye majira, nimestiki kwenye kile Mungu ambacho amesema, na ninafanya kitu ambacho nimekiombea, nimejua kwamba ni the real purpose of God, na kinaungwa, kinasapotiwa na neno la Mungu kwamba nifanye hichi kitu ninachokifanya. Kila kitu kiko sawa. Then tunarudi kwenye kwamba je, kuna vitu fulani ambavyo je ibilisi ameniingizia? Je, ibilisi ameniingizia kupenda mizaha? Unaona kabisa kwamba hiki cha mzaha kimeninyima ahadi yangu. Kwa hiyo unaachana nacho. Unajikuta unapiga chini vitu ambavyo unajua kinakusukuma. Sasa kwa sababu wewe una purpose na unajua kabisa unafanya nini, mtu anakuletea labda tupo hapa kwenye vijana muda fulani, tuko sehemu ambazo wazazi hawapo, tupo wenyewe, unakuwa unaweza kufanya kitu bila kujali mzazi anakuona, si ndivyo? Sasa wakati unafanya vile vitu ukiwa una msingi wako kwamba mimi nina kitu fulani ambacho hichi kitu ni mkataba wangu na Mungu, hapa wakati huo mkataba mzazi haingii. Sasa huu mkataba wangu na Mungu, kuna mtu ambaye yuko pale hajakulia kwenye njia ya wewe, hajui misingi yako, hajakulia kwenye njia ya wewe au hajui namna yako ya wewe kufanikiwa, lakini wewe unajua kwamba hiki nikifanya hiki nimeharibu. Sasa anakuletea, bwana, sikiliza hii nyimbo, kwa sababu unajua kwamba hii nikisikiliza ni mzaha au itanipeleka kupata ahadi yangu, unaachana nayo. Unaachana nayo ukiwa na amani, sio kwamba unaachana nayo sababu nitaisikiliza, ngoja nikaisikiliza watu wasinione. Unaachana nayo ukiwa na amani kwamba bwana, mimi huyu jamaa ni ibilisi anataka kunyima, yaani kwamba unaona ni kitu fulani kizuri kinatamanisha, si ndio? Unakiona kabisa kinakuattract, na wakati huo hamna mtu ambaye angekuona ukifanya jambo hilo, lakini kuna vitu vyako sasa ambavyo unajua kabisa kwamba vitakuvunjia, si ndio? Sasa kwenye ule msingi mdogo tu unaamua kuachana navyo, aidha upo mbele ya wazazi, upo nje mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo una kitu fulani unajua kwamba, kwa hiyo utakuwa una vita vyako binafsi kwamba hapa bwana nimefanya vizuri, lakini hapa unajua sasa sijafanikiwa, lakini unajua Mungu ameplay part yake, mimi ndo nina shida. Unakuwa honest kwamba mimi nina shida sehemu fulani. Ikija muda wa maombi unajua kabisa kwamba wengine wanaombea, mimi naombea bwana jamaa fulani bado ananishika, nataka ananinyima mimi kufanikiwa kwenye kitu ninachokifanya kwa sababu ya kitu fulani. Kwa hiyo by time unaenda kuachana na lile jambo, Mungu anakuwa amekutoa, amekufikisha sehemu fulani. Na hata wakati mwingine unaweza usiione kwa wakati, umesha solve yote, hauna lolote ambalo linakunyima, yaani hauna mzaha. Wewe ni neno yote ambayo Mungu ametaka uyafanye, unayafanya, bado hujafanikiwa, lakini bado Tunaenda kusema Mungu ni mwaminifu, tunasubiri majira. Ukiwa kwenye level hiyo, utasimama kwenye ile ya Daudi ya kwamba hakuna mwenye haki ambaye ameachwa. Bado tutamrudia Mungu katika mfumo huo. Amina. Kwa hiyo nataka niwape moyo kwamba chochote tunachokifanya, ili mradi tukisimama kwenye msingi wa neno la Mungu, mafanikio yapo na tutakuwa tuna reason kwa nini tufanikiwe. Nitaenda kwenye biashara. Watu wengi hapa tuliongea kuhusu biashara, lakini nitaongea hapa kuhusu biashara gani ambazo sisi kama waaminio tunaweza kuzifanya zikawa ni sahihi, lakini kuna biashara ambazo sio sahihi. Nitataja baadhi, lakini nitataka mapendekezo. Kama tumesema tunataka tushirikiane na tujitahidi kabla baada tumetoka hapa kila mmoja at least ameongea. Ukiparticipate ni ishara ya kuelewa, lakini ukiwa tu umesubiri usikize mtu mwingine una rekodi, itakunyima, inakupunguzia kuelewa. Kwa hiyo ninapokuwa napendekeza baadhi ya maswali tuweze kushirikiana as much as we can ili kusudi tutoke na kitu hapa. Kwa hiyo nimetaja baadhi ya biashara nzuri ambazo ninaweza nikasema kwamba ukizifanya kama Mkristo, hizi biashara zitaendana na ule mkataba ambao tumeongelea pale mwanzo. Lakini biashara ambazo zisizofaa ukizifanya, manake by default zimeshavunja mkataba. Kwa hiyo utaweza unakuta umejinyima kitu ambacho ulikuwa unatamani ukipate kwa kuanzia, na itakuwa sio kusudi au sio purpose ya Mungu. Kwa kuanzia nimetaja hapo kwamba unaweza ukafanya kilimo, unaweza ukafanya useremala, unaweza ukafanya huduma za kijamii zozote, unaweza ukafanya uzalishaji, production or manufacturing, unaweza ukafanya biashara ya vifaa vya ujenzi na kadhalika. Lakini nitataka nipate mapendekezo hata matano tu ya kwamba biashara gani mtu mwingine unawazia tu kwamba hata unaijua, unajua sasa hii biashara nikiifanya itakuwa supported na mkataba tunaoongelea hapa. Nitataka tusipoteze muda. Sio lazima iwe biashara, hata kama unajua kufundisha, unaweza ukatetea sekta yako. Karibu. Ususi. Karibu dada.
Hoteli.
Hoteli, sawa. Kuuza, kuhudumia vyakula hata wageni sio mbaya.
Ufugaji.
Ufugaji. Udereva. Cha mwisho? Naam. Biashara?
Ya mazao.
Biashara mazao. Sawa. Kwa tumetaja biashara nyingi nyingi ambazo tunaona zinafaa, lakini wengi tumerudi kwenye chakula, kwenye nini. Na wazia kuna watu wanakuwa wanauoga. Mimi ni ndugu yenu tu na wote hapa tuko ni ndugu na dada, tusiogopane, si ndio? Tuwe tu huru kusema, hata kama unafanya kitu watu wengine hawakijui hapa, unaweza ukakiulizia afu baadaye wakwambia hichi sio, utapata kitu fulani, si ndio? Ninataka tutaje tena biashara ambazo zisizofaa. Nasema zisizofaa kwa msingi wa kwamba ule mkataba wetu. Sawa? Mimi nimetaja chache kwamba upatu, kamari, bidhaa za hapa ni kuharibu maisha ya wengine, ni mfano wake labda kuuza pombe, kuuza sigara, madawa kulevya na zingine ambazo zitaenda kuleta madhara ya negative impact kwa jamii. Hizo ni biashara ambazo zitakunyima haki kwenye ule mkataba. Lakini tunaweza tukaendelea kutaja kwa mnavyozijua. Hapa natamani ziwe nyingi kwa sababu sio za kwenu.
Vipodozi.
Vipodozi. Kwenye biashara zetu kuna kitu kimoja ninatamani tukifikiria wakati tunaenda kuzifanya, kwamba wakati tunafanya biashara, Mungu ni partner wetu kwenye biashara yoyote. Na kama Mungu ni partner, ana profit sharing yake pale kwenye neno inatupa 10%. Sasa kama biashara yako itampa Mungu 10% wakati wewe una amani, naamini unaweza ukaifanya.
Biashara zingine zingine unaweza ukajiuliza tu mwenyewe kwenye nafsi yako kwamba je, hii Mungu mimi ni mbia na Mungu kwenye hii biashara, je, Mungu angenisupport kwenye hii biashara? Alafu jibu nadhani utalipata tu mwenyewe. Unaweza ukasema kwamba Mungu, naenda kuongea na mteja, sawa? Kwamba hichi kitu nimekinunua kweli bei fulani, nimeingia hii bei fulani, na lakini ninahitaji faida hii, sawa? Na hii faida hata unamwahidi Mungu muda fulani. Mimi najaribu kuongea kwa ninavyofanya mimi my case study, kwamba hii faida nayoitaka hapa nitaifanyia kitu fulani, hata namwahidi Mungu. Kwa hiyo ninaomba Mungu ukafanyike kwa huyu mteja akanielewe. Sasa unaenda kwa mteja unamwambia bei hii, ili mradi tu ulikuwa una msingi fulani na ile bei ambayo umeenda kumwambia inakuwa atakuwa na uwezo wa kununua, no need ya wewe kumwambia uongo. Unamwambia kwamba hichi kitu ni 550,000 na wewe unajua pesa umekinunua 500,000. Sasa unapoenda kumwambia ni 550,000 ni kwa nini? Labda kinakufikia mpaka hapa, labda sehemu yako. No need ya kukifuata Kariakoo. Sawa? Na sasa ana process ya kukileta hapa ni wewe. Kwa hiyo kile kazi unajua kabisa kwamba hii ninapata 50,000 hapa, lakini hii kazi 50,000 nimefanya 1 2 3. Naamini kwa kufanya hivyo unajiondoa na ule uongo. Mimi ni mmoja wa waasisi na msimamizi mkuu, managing director. Sisi ni kina nani? Tumeanza lini kama Kantu Material? Kampuni yetu tulianzisha miaka 3 iliyopita ambayo ni 2022. Mimi pamoja na ndugu yangu ambaye anaitwa Elia. Kazi, kwa nini tulianzisha? Tulikuwa tuna mission kwenye upande wa scrap metal, kwenye kukusanya scrap na kwenda kuzirejeleza. Lakini pia tulikuwa tunatamani, ni moja ya vision yetu kuweza kuwa the leading scrap recycler ambao tutakuwa tuna cover not just in Tanzania but beyond borders. Namna gani tulianza? Tulianza na mtaji mdogo. Kikubwa tulichokuwa nacho ni passion na vision tuliokuwa nayo, ila tuli start from the very humble beginning tukiwa tuna only thing that we had at that time it was vision. Tuliweza kutengeneza partnership na informal scrap vendor, tukawa all the time tumeweza kusecure land ambao tunajenga kiwanda chetu kule. So far tuko tayari kwenye process ya hiyo kuweza kuachieve hiyo mission yetu. Wakati huo tuliona changamoto kwenye kwa nini tumeingia huku. Challenge ambayo tuliona ni kwamba Tanzania before walikuwa wana export scrap metal au wanaziuza katika price ambayo wale wahusika walikuwa wanufaiki, lakini tuliona kuna high employment kwenye jamii yetu, nafasi za ajira zikawa ni chache. Kwa hiyo kwa kuona kama hiyo ni changamoto, then pia tuliona kuna lack of industrial value addition. Vitu vingi vipo lakini havijawa formalized na kufanyika katika sehemu ya tija. Then tukawa kuna hiyo tumeongelea kwamba scrap vendors hawakuwa kwenye mainstream, hawakuwa rasmi, kitu ambacho tuliona ni challenge, lakini sisi kama Kantu tukaiturn ile challenge into opportunity, tukaja na solution. Kwenye solution tuliokuja nayo ni kwamba tunaweza tukachukua hizi scrap tukazi recycle, tukatengeneza product ambazo zitaenda kutumika kwenye the same industry, product ambazo zimekuwa imported au zimekuwa zikitengenezwa na most of the Indian and European, na tunaweza tukazitengeneza hapa wenyewe locally. Hiyo ndio msingi wetu ambao tulianza nao. Kwa hiyo kwa kufanya huko tumeamua tumeanza kuprovide jobs. So far tumeweza kuajiri zaidi ya vijana 80 kwenye project yetu hii, lakini tuna provide training na fair trade kwa wale scrap vendors ambao tunadili nao. Pia tunafanya jitihada kubwa ku replace ile import ya ambayo ilikuwa inafanyika kwa kuweza kusababisha vifaa vya ujenzi kama nondo ziwe zinazalishwa local kwa local material ambazo ziko available nchini. Through that also tuna operation zetu kama tunavyosema kwamba tuna network ya zaidi ya vendors au wa ukusanyaji wa chuma chakavu zaidi ya 1000 nchi nzima kwenye database yetu, lakini tuna target ya kufika zaidi ya 5000 by the next 2 years. Tuna mifumo ambayo tunatumia, tuna leverage technology kwenye kudili na hao vendor ambao tuna mifumo ambayo tunaidevelop in-house, tuna App yetu na tuna develop in house, lakini tunatumia zingine ambazo kwa sasa hivi tunazichukua nje kama ERP Next, Shora Fleet Management kwa ajili ya kuweza kusaidia ku streamline operations zetu. Lakini tuna logistics pia kwa ajili ya kubeba mizigo yetu kutoka kwa vendor, kuchukua zile nondo ambazo tunazalisha kupeleka kwa wateja. Tuna magari ambayo nayo yanakuwa yanafanya hizo process. Achievement so far ambazo tumezifanya according to our records, tumeweza ku recycle over 150 million tonnage za scrap metal in just 3 years, and then same 3 years tumeweza kufanikisha revenue, annual revenue ama turnover ya lakini tumeprovide jobs, hii jobs za direct over 80 people ambao wana work to our project, lakini tumeweza kutengeneza income to the hundreds yao informal scrap vendor. They are getting something from us, wanapata kitu fulani kutoka kwenye biashara yetu. Tumeweza pia kupromote hiyo kwamba biashara ya uchakataji inafanyika, watu wanaiona kwamba inalipa kwa sababu tumeingia kule na tumeweza kuifanya ionekane inalipa. Our impact tunaendelea kwamba watu wame create people wame create employment and na wame empower vendors. Kuna tume impact pia dunia yetu kwamba vitu ambavyo vilikuwa vinabaki chini tunaweza tukaviokota. Tumekuwa tukikusanya baharini mabeli ambayo yameachwa tunayakata, which tuna impact our planet na kuifanya sehemu nzuri ya kuishi. Kikubwa zaidi kwenye impact ni kwamba tuna operate as a business that glorify God. Tuna vision gani? Wapi tuna expect tunaenda sisi kama Country Material? Tuna so far sasa hivi tuko kwenye process ya ku invest world class processing machine. Tayari tuko kwenye process of which it worth investment tayari imeanza ya mashine ambazo ni mashine kwa ajili ya furnace, tanuru la kujeyusha, lakini kuna mashine kwa ajili ya rolling mill kwa ajili ya kuzi roll hizo nondo tukishafanya kuziyeyusha, lakini pia energy yake tutaitoa kutoka kwenye oxygen gas ambayo tutaitrap direct kutoka kwenye hewa. Kwa hiyo pia tuna set plant kwa ajili ya hiyo oxygen gas. Yote tunayafanya katika eneo letu ambalo liko tumesha isecure na tayari process inaendelea. Kwenye upande wa growth au namna gani tunafikia hayo, strategy zetu ni tuna empower vendors, training, tunawapa fair pricing, digital tools, tunawapa access ya kujua bei zetu kwa wakati kwa kutumia mobile app ambayo tunaidevelop in-house. Anaweza akaona kwamba leo bei ya leo ni hii, anachagua bei nzuri sababu anaiona direct. Lakini tuna kwenye kwa nini nimeelezea hii kwamba nimetaka nielezee biashara, nimesema kwa kuanzia, sio kwa ajili ya kujivuna, ni kwa sababu hizi kwamba hii ni proof kwamba unaweza ukaanza small na ukagrow big with a discipline and vision, anybody you can. And also kwenye upande wa recycling industry ambao nipo pale, kwenye kutaja biashara gani nzuri ya kufanya, mimi ningetaja recycling industry, lakini kwa sababu nipo kuna invitation to see the opportunities pia kwenye hiyo industry yangu, kwa sababu niko hapa ninaielezea kwamba kuna opportunities, ni kama nimeinvite kuona kwamba kuna opportunities where you can place yourself na tukaweza tukajoin labda mission, lakini the same apply kwenye technology na sustainable projects zingine tofauti tofauti. Lakini kuna ile mindset ya yes you can, yes you can, wewe kama wewe, au yes I can, kwamba according to Avith naweza nikachukua ile kama kuona kwamba ninaweza. Hiyo msingi wake ni Zaburi 1:3 ambayo sisi tunaamini kwamba tuko kwenye process ya kufanikiwa, lakini tuna msingi wa kutumia lile neno ambalo tumeanza nalo, kwamba katika yote ufanyalo utafanikiwa. Kwa hiyo hii ni mfano wa kazi ambayo ukichanganya faith, hard work na vision unaweza kufanikiwa kwa kumtukuza Mungu. Kama tunaamini hivyo tupeane muda niweze kuendelea. Sasa nina maswali ambayo yalikuwa yamekuja. Nini siri ya mafanikio yako? Sawa.
Sasa hapa nitakuelezea tu kitu naita mimi ni kama secret code, lakini nataka nijue nikufanye ujue secret codes ni kitu gani, ili tunapoenda kuiendea tuwe na picha fulani. Nilianza na msingi wa kujua kwamba hizi hela, tunapoongelea hela au kitu chochote cha kidunia, mwisho wa siku sisi tuna namna tunavyokichukulia na tuna neema ya kupata ujumbe wa nabii, si ndio? Sasa kwa kupitia hicho nataka nikupe mfano mmoja kwa wote hapa tuweze kukaa tukawa kwenye sehemu moja ya kuwaza, tuwazie kama sisi tuna undugu na kiongozi fulani, rais wa nchi, sawa, ambaye ndio anataka anajua atatawala kwa kipindi fulani, labda miaka 5, na amepanga mipango. Sasa kwenye mipango alopanga, amepanga kwamba atatengeneza, unasikia mipango ya miradi, mpango mikakati, si unasikiaga hiyo? Sasa ukisikia mpango mkakati ni kwamba, au Vision 2050, wakati inaandaliwa kuna watu ambao walikuwa wamekaa wameisuka, wanaijua kabla haijaenda kwenye public, si ndio? Sasa wewe kwa sababu una ule undugu au unatoka ndani ya ile familia ya rais, unajua zile, si ndio? Sasa ikitokea una ile siri ya kujua kwamba tunakoelekea au hiki kipindi cha miaka 5 ijayo kuna airport itajengwa hapa, tunaongelea hapa tuko na ni Kigamboni, si ndio? Unajua kuna airport itajengwa hapo, si ndio?
Naam.
Wewe kwa kujua kimbele, kwa sababu upo karibu na nani, na rais, una uwezo ukija ukaulizia kiwanja hapo, utaambiwa saa hizo ni 50,000 kwa eka, si ndio?
Na rais.
Au 100,000 kwa eka. Lakini wewe unaenda kununua pale kiwanja ukiwa unajua una siri ya mbele kwamba mbeleni kutakuwa na kiwanja cha hapo kitajengwa. Sasa kiwanja kikijengwa, watu watatafuta maeneo ya kutengeneza biashara, watu watataka wageni wakija watalala, kutakuwa kuna biashara fulani itaendelea hapo. Itapelekea land value itapanda, si ndio? Sasa kwa wewe ukienda ukanunua pale kiwanja, ule mpango sasa unapoenda public, wakati unaenda public watu wataanza ku up for grab, wanakimbilia kununua vile viwanja. Tayari wakati wanakimbilia kununua, wewe tayari ushawahi mwanzo, si ndio? Umewahi mwanzo, umenunua, inakufanya kwamba unapata sasa significant ni revenue kutokana na ile cost of purchase na actual cost wakati huo, si ndio? Kwa sababu tu ulikuwa unafahamiana na wenye kupanga mipango, alafu uliujua kimbele, si ndio? Watakaokuja kununua wakati ule sana sana hawataweza, kama anataka kununua ili auze, hataweza kupata faida kubwa, sababu watu itakuwa demand tayari ni kubwa, price yake pia imepanda wakati huo. Lakini wewe utanufaika sababu ulijua mpango. Sasa pamoja na mipango mingine mingine, nataka tujitambue sisi ni nani, sawa? Tukijitambua kwamba sisi ni kina nani kwenye huu mwili wa Kristo, tunapata picha ya kujua mambo yanayokuja. Tunajua mambo yanayokuja. Ninadhani tuko pamoja hapa. Kuna amina?
Amen.
Kwa kama tunajua kwamba mambo yanayokuja tunayapata wapi? Kwenye mpango wa Mungu, si ndio? Tumepata neema ya kumjua, kujua ujumbe wa nyakati za mwisho, na kwenye ujumbe unatuelezea yatakayokuja, ya tulikotoka, tulipo na tunakoenda, si ndio? Kwa hiyo sasa tofauti na watu wengine ambao vitu kwao ni surprise, sisi tunajua kitu fulani kingetukia, si ndio? Sasa wakati tunajua kitu fulani kingetukia, sisi tunakuwa tuna uwezo. Hiyo ni kama Mkristo ukiwa na hiyo kodi ya kujua kwamba nafanya kitu fulani kwa sababu hii na una uhakika nacho. Maana yake kama endapo sisi tunasema ni Mkristo na muaminio na muamini nabii, nabii alisema hivi, labda wakati wa mwisho kutakuwa na ABCD, kutakuwa na watu watajenga, kutakuwa na kula na kunywa na nini. Unajua hivyo vitu, si ndio? Sasa hiyo ni kodi ambayo mtu mwingine hata hajui kuhusu wakati wa mwisho huko duniani. Na wanafanya vitu, wanawezekana anafanya kitu kama kile na anafanikiwa, lakini yeye upande wake anabahatisha, si ndio?
Wewe unafanya kitu for the sure kwamba najua kitu ninachofanya hii kitu kitatukia na nitafanikiwa, kwa sababu cha kwanza kina base kwenye mapenzi ya Mungu, sawa? Lakini kiliahidiwa. Kwa hiyo wakati huu tunaoishi hichi kitu kiliahidiwa, demand yake itakuwepo, sawa? Lakini tunairudisha kwamba ili kusudi tuje kwenye ile nabii aliyotuambia kwamba nini tunataka tuwe cha kwanza, si ndio? Tunaangalia kwenye ile kufanikiwa ya Zaburi 1:3 kwamba hiki ni kina fall. Hichi kinataka kufanya, unakuja unakiseti kwenye ule mkataba, unaona kinaingia na unakuwa na uhakika nacho, unaenda kwa miguu miwili. Sasa kuna namna nitaendelea, lakini kabla sijaenda mbele nitataka kujua kama tumepatana kwanza, tumeweza kujua kwamba sisi ni kina nani, na nikisema sisi namaanisha unamwamini Nabii William Marrion Branham, unaamini kile alichosema kwamba ni kweli, na unaishi katika kutegemea au kusubiria zile ahadi zake. Kwa hiyo tunapokuwa na hicho, ni kama tu vile vile uko na rais fulani ambaye yeye amepanga mpango mkakati wa miaka 5, bado hajaupeleka public, lakini kaupewa upanga. Hata kama umeenda public, umeenda ukiwa haujamaanisha chochote, mtu mwingine aelewe, lakini wewe ndani unaambiwa hapa nilimaanisha hivi, hapa nilimaanisha hivi. Kwa hiyo sasa ujiposition hapo kwa kikawaida, kwa rais wa kawaida wa duniani, alafu ujiweke kwa Mungu wetu ambaye ndio mpangaji wa kila kitu kilichopo, kilichokuwepo na kitakachokuja. Kwa hiyo kwenye position hiyo, kama kijana au kama unataka kufanya chochote, unaona kabisa kwamba una advantage zaidi ya wale wengine, si ndio? Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya kodi ambayo nitamani tujue kwamba tuna hiyo advantage kama mwaminio. Sijui tuko pamoja hapo. Sasa tunaendelea huku katikati, naendelea kujibu maswali ya wengine ambao walienda kuuliza hapo katikati. Kuna wakati dada aliuliza hapa kwamba wewe ulianza labda katikati. Ni tamani tu nielezee kwa ufupi kuhusu, sitatamani sana niende kwenye kwamba nimetoka wapi nini, lakini mimi kwa manufaa yetu hapa pamoja wote tuweze kutoka na kitu, ni kwamba mimi ni ndugu yenu, nimezaliwa na wazazi wa Katoliki, kwa hiyo nimeamini nikiwa shule. Baadaye nimeanza ujumbe katika namna ambayo nimemuona sana Mungu. Sijawa na ile background ya kwamba nina mzee ambaye amekupa mtaji huu, anza kitu hiki. Kwa hiyo nimeanza kwa kuajiriwa. Nimefanya kazi kwenye kampuni mbili tofauti. Baadaye nikaanza biashara yangu miaka 3 iliyopita. Lakini kabla ya hapo nimekwisha kufanya kazi kwenye kampuni mbili tofauti. Lakini pia namna nilivyoanza kazi wakati naanzisha hii kampuni, nikwambia kwamba nilitaja pale kwamba tumeweza kusecure land kwa ambayo sasa hivi project pia installation ya mashine inaendelea, lakini hizo zimekuja baadaye kwenye biashara, sio kwamba tumeanza. Na pia tunafanya na kitu ambacho wote naamini tunacho, kwamba ukiwa Mkristo ukapata neema ya kuwa Mkristo, ile tunasema ni Mkristo, unakuwa na kitu kimoja ambacho ni mtaji. Watu wengine wote wanaweza wakawa hawana, ambao mtaji sio pesa. Ukiwa unaenda kwenye interview, nadhani ndugu ataelezea baadaye, lakini mimi kama mwajiri ninachojaribu kuangalia kwa mfanyakazi au kwa mtu yoyote ambaye anataka kujoin naye ni uaminifu. Sasa Mkristo, kama endapo ukisema mimi ni Mkristo, by default wewe ni mwaminifu. Yaani ukisema tu mimi ni Mkristo na ukimaanisha, by default wewe ni mwaminifu. Sasa mimi naweza kukuelezea kwamba kwa namna gani nimeweza kutumia uaminifu kama mtaji wangu mkubwa kwa kufika hapa nilipo. Wakati nimekoti pia kwenye Luka 16:10 hadi 12. Tuna ndugu yetu hapa Elia atatusaidia kuisoma, lakini nitaendelea baada ya kusoma nitaendelea.
Nasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana ya mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa hiyo iliyo yenu wenyewe?
Amina. Ninataka msingi huu kwa sababu nina ushuhuda na hili neno. Ni kwamba how I started. Nimesema nimeajiriwa sehemu zaidi ya mbili, lakini nikasema kwamba uaminifu umenisaidia kwa sehemu ya kwa mwajiri wangu wa kwanza wakati nafanya kazi kwenye kampuni yake, the way nimekuwa ninasimamia vitu, na in fact nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni ambayo ni changa, sio kubwa sana. Kwa hiyo kwenye kampuni changa, watu ambao tunafanya kazi kwenye kampuni changa, nadhani pamoja na kampuni yangu tunajua inavyokuwa. Unaweza ukafanya kazi ukiwa yani haujapata kitu fulani exact, lakini una expect kukipata. Kwa hiyo nimekuwa kwenye situation kama hizo, lakini ile nguzo ya uaminifu ambayo nilionyesha pale ilimfanya mwajiri wangu nilipokuwa nataka kuondoka kumwambia kwamba nimepata kazi sehemu nyingine, kwamba nitaondoka nimepata kazi sehemu nyingine. Yaani baada ya kufanya kazi kama miaka 3 nimeondoka nimepata kazi sehemu nyingine. Akawa cha kwanza alikuwa hataki niondoke, sawa, lakini akawa nikaweza kumshawishi kwa msingi ya kwamba huku kwingine napoenda naenda kuongeza knowledge ambayo pia nitairudisha, kwa hiyo itakuwa na manufaa kwenye taasisi yako. Kwa hiyo baadaye akanielewa. Amenielewa, nimeenda kwenye sehemu ya pili. Nimekuwa nikiendelea kufanya, huyu wa kwanza nimefanya naye kazi vizuri, nimeenda kwenye sehemu ya pili. Sehemu ya pili nafanya kazi katika uongozi huo huo, the way nimekuwa nikionyesha ule uaminifu na vitu vingine ambavyo pia vinakuwa ni kwa sababu ya neema ya Mungu, kwamba unasimama sehemu unakubalika, sio kwamba unafanya kitu fulani cha zaidi ya wengine. Lakini nimekuwa na hizo ambazo nimekuwa nikimshukuru kwa ajili ya hiyo. Lakini baadaye pia nikataka kuondoka kwenye ile kampuni ya pili, nikiwa ninataka kwenda kufanya biashara yangu nikiwa sina shilingi. Sio kama nitakuwa naeleweka hapo. Nikiwa sina shilingi, lakini nina wazo hili na vision. Kwa hiyo nilipokuwa na hilo wazo na vision, kwa sababu nilifanya kazi vizuri na yule mwajiri wangu wa pili, nilimwambia kitu nataka kufanya, kwamba nina wazo 1 2 3. Na yule mwajiri wangu wa kwanza nikamwambia kitu nataka kufanya na wazo 1 2 3. Wale walikuwa ndo network yangu kwa wakati huo na nimeshafanya nao kazi. Yule mwajiri wangu wa kwanza akaniambia, kwa hili wazo lako mimi ninaliona likiwa linafanikiwa, natamani niwe part ya hiyo part na kwenye wazo lako. Mwajiri wangu wa pili akaniambia, kwa hili wazo lako mimi nataka nikupe mwajiri wangu wa pili, mimi nimefanya kazi kwa hapo nilipokuwa nataja hivi watu hawajajua, nimefanya kazi kwenye kampuni ya kilimo ya agribusiness inaitwa EA Foods, ambazo ni mmoja wa miliki ni ndugu yangu, lakini nimefanya kazi pale kama mfanyakazi, sio kama ndugu. Kwa hiyo kwa kufanya pale, baadaye nimetoka nimeenda kwenye kampuni ya Wahindi ambayo ni Kamali Steel, na kule pia nimefanya kwa kipindi cha miaka 3. Kwa kwenye napoongea mwajiri wa kwanza ni huyu wa biashara ya vyakula, na mwajiri wa pili ni huyu wa viwanda vya nondo. Kwa nilipotoka na nikamwambia mwajiri wangu kwamba mimi nataka kufanya hiki. Yule mwajiri wangu ambaye ni wa pili, yeye anadili na nondo. Kwa hiyo nilipomwambia kwamba mimi nataka nifanye biashara hii kama ya kukusanya hizi scrap ambazo wenyewe naona changamoto kuzipata, yeye akaniambia kwa hii biashara mimi nakusupport, lakini nakutaka in one year nikupe exclusive ya contract ya wewe scrap zote unazopata uniuzie mimi, lakini kwa upande mwingine utakuwa unauza vifaa vya ujenzi, lakini vyote ununue kwangu. Kwa ile the way tulivyofanya, akanipa ile kama advantage ya kwamba ninakuwa na uwezo wa kuchukua mzigo kwake bila kulipia, naenda ninauza, Narudisha nalipa. Ule winga aliosema dadangu. Kwa hiyo nilianza kama kwa mfumo huo. Kwa hiyo terminology ya winga, yeah. Kwa hiyo kwa the way nimeanza, huyu ndugu yangu ambaye yeye ana uzoefu tayari kwenye kusomea biashara, mimi nina hiyo vision. Kwa hiyo tumeenda katika msingi ambao unapiga hatua, unaona unafanya hivi, nafika mahali nina vision ya kutengeneza kiwanda. Siwezi nikachukua hela ambayo ni mtaji kununua. Kwa hiyo naingiza baadaye, nataka benki wanipe mkopo, wananipa, nanunua hivyo land. Kwa land tumenunua tu mwaka huu nadhani mwanzoni, sio tulivyoanza. Dada upate hilo. Kwa hiyo sio tumenunua zamani. Lakini baadaye tumekutana, tulikuwa tuna vision ya kuwa na mashine, kwa baadaye tumepata mashine zinauzwa, tumenunua kama pilot ya facility kwa ajili ya kuanza. Kwa hiyo tunapoenda kuscale tunakuwa tunataka kufanya kwa mfano sasa hivi naongelea kwamba tunataka kuscale mashine ambazo ni worth 17 million. Sio kwamba tayari tumeshazinunua, lakini najua hizo na najua kwamba nafanya hatua 1 2 3 nitazifikia, na nimeweka target kwamba baada ya muda fulani nitaifikia. Katika kufanya vyote hivyo tunakuwa tuna mtanguliza Mungu, na najua kabisa kwamba nitafanikiwa kwa sababu mimi nimebase na ile Mithali 1:3 na Zaburi 1:3 kwamba naona kabisa kwamba hapa ninapokifanya hiki kufanikiwa ni guarantee. Sasa kuna muda failure zipo, sawa? Hizi failure zinanirudisha magotini, sio kama mnanielewa. Failure ipo, na hii failure unaiona kabisa mimi na sababu unakuja kupekua kuna sehemu fulani hapajakaa vizuri. Kwa hiyo ninaona kabisa kwamba hapa nitapoteza ili lengo. Kwa hiyo narudi kwenye njia ambayo nataka niifanye kiusahihi kufanikiwa. Kwa hiyo kuijua hii secret code, nimesema kwanza wewe sasa unatakiwa ujitambue kwamba mimi ni nani, jitofautishe. Kwa hiyo sasa tunaipaswa tujijue tunatoka kwenye ufalme gani. Na ukishajijua kwenye ufalme wetu kuna sheria zake. Ile sheria yetu ambayo nimesema ni msingi wa kuanza nao kwenye kufanikiwa. Kuna nimeongelea kuhusu kuscale ya biashara yangu, nachukua tu hiyo bado case study, lakini kuna njia tofauti tofauti za mimi nimekuwa pia nikishiriki hizi business mentorship na kadhalika, kwamba unaambiwa kuna namna ya kuipangilia biashara iweze kufanikiwa katika mfumo huu, stage hizi na nini, lakini kuna njia ya Mkristo ambayo tunaweza nina cite kwenye Mwanzo hii ya Mwanzo 26 12 na 13. Nitataka unisomee tu kidogo hapo ndugu, alafu tutatumia kama base yetu kwenda mbele kwenye kuscale au formula ya kuscale. Mwanzo 26 kwenye mstari wa 12 na 13.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana.
Nilikuwa nataka tuishie hapo hapo. Ninachotaka keynote hapa ni nini? Msingi wa kukua kwake, pamoja na kwamba tumeambiwa alipanda mbegu, si ndio? Lakini msingi wa kukua kwake ni Bwana alimbariki, si ndio? Bwana alimbariki. Sasa sisi tunafanya vitu tofauti tofauti, lakini tuna njia unafanya unafanya, lakini turudi kwenye base ya kwamba Mungu atubariki kwenye kile ambacho tunachokifanya. Na hiyo inaturudisha bado kwenye ile cycle ya kwamba je, huu ni mpango wa Mungu? Je, mimi ninatambua? Wakati huo unatambua kwamba wewe ni nani, unafanya kitu fulani ambacho unajua ni mpango, ni mapenzi ya Mungu, kipo kwenye ule mkataba ambao tuliongea awali. Sasa hapo Bwana anakubariki. Kuna nataka turudi nyuma kidogo tukiwa hapa darasani tunajifunza, lakini turudishe mawazo yetu sasa, tujikute ndo Isaka fulani amekaa sehemu anapanda mbegu yake kwenye shamba, sawa? Kwa pale Tunajaribu kuangalia shamba hilo hapo, sawa, limepandwa. Isaka akiwa ni mtu wa kawaida kabisa, akiwa anategemea, kuna wengine nao wamepanda mashamba yao, si ndio? Sasa tukimwangalia Isaka hapo nyuma akiwa anaenda shambani kwake, anapanda, baadaye anamaliza, anakuja kuvuna, lakini imeandikwa Bwana amembariki, si ndio? Lakini tunaona ni magunia ni mengi, alikuwa ni mkuu. Baadaye walimfukuza kule kwenye ile nchi baada ya kuona kwamba mbona ameprosper zaidi hata ya wenyeji. Kwa hiyo kuna tunataka tuwe kwenye position hiyo, tujione pale, alafu tuone kwamba ni kitu gani. Nataka turudi pale nyuma, tuone ni kitu gani kilimfanya Isaka sasa kufanikiwa hata akatoka pale na kwamba Bwana amenibariki. Nadhani hicho kitaturudisha nyuma kidogo, lakini itatupa kujitambua kwamba tunachoongelea hapa ni kitu gani na sisi ni kina nani.
Labda tuisome
Sawa. Okay.
Mwanzo 26.
Mtu kaenda mpaka 14.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki.
Amen.
Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, na hao Wafilisti wakamhusudu.
Endelea kidogo mbele.
Na vile visima vyote walivyovichimba wakatumwa walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifikia wakivijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko.
Asante. Asante. Tumerudi hapo, si ndio? Tuko pale na bwana wetu Isaka amepanda, tuliambiwa alipanda nini?
Mbegu.
Lakini baadaye tumeambiwa akawa na wanyama, si ndio? Akawa na vitu vingine mpaka amefika wamemfukuza pale kwa sababu anabarikiwa tu. Ndio Mkristo, sawa? Sasa hii ni scaling ya Mkristo. Yaani kwamba unaanza na kitu fulani, lakini kile kitu ulichonacho unakuwa unakiangalia katika engo za ukuaji. Sasa na kwa mazingira tuliyoko nayo sasa hivi, nikichukulia mimi kwenye biashara yangu, naona inavyosaidia kwamba kufikia kwenye malengo ninayotaka kufika na zaidi, mojawapo ni kuangalia sasa kile ninachokifanya kiendelee kukua katika misingi ambayo hakiniondoi kwenye ile foundation yangu ambayo nilisema ni mkataba wangu na Mungu, sawa? Sasa unaangalia available opportunities. Kwa mfano, ninafanya biashara fulani, sasa hivi ninaona kwamba nawezaje kufanya, nimeanza hivi, si ndio? Nawezaje kufanya kitu fulani nikaboresha zaidi. Kuna swali lilikuwa la kuhusu masoko, si ndio? Nawezaje kupata masoko mengine? Niko hapa Dar es Salaam, nawezaje kwenda mikoani? Kwa hiyo baada tumeona tumeenda, tumefungua branch Mbeya, tumefungua branch Dodoma, Kilimanjaro na Kahama, kwamba tunataka kuexpand beyond hapa tulipoanzia. Lakini tunataka tufikie, tumesema tuna deal na watu 1000 ambao ni vendor wanatuletea mizigo. Tunataka tufike kudili na watu zaidi, target tumesema zaidi ya 5000 ndani ya miaka miwili. Tunawezaje? Kwa hiyo tukaona kwamba tutengeneze mfumo ambao mtu atakuwa huko alipo anaweza kuingia direct kwenye mfumo akajisajili na akawa vendor wetu kwa kuanza kutuletea mizigo. Kwa hiyo kwa ile kusema kwenda manyo kukutana na watu, tunaona kabisa tutashindwa, lakini tuna strategize kutokana na ile biashara yetu inavyotulenga. Lakini katika msingi huo tunafikia kubarikiwa kwa sababu tayari ilikuwa nini? Tumeanza kwenye kuinaendana na mkataba. Ikifika mahali tunataka kuscale katika mazingira ambayo itanitoa kwenye mkataba, then unajua kabisa hii sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo tumechukulia hiyo na nimejaribu kuweka kwenye mfumo wa namna ya kuwa na hiyo strategies, mikakati kuweza kufikiria kuhusu expansion, naongelea kuhusu kuongeza tija kwenye uendeshaji, kuongeza mashine zenye ubora zaidi, kuingia kwenye partnership. Kuna vitu ambavyo najua kabisa kwa sasa hivi hatuwezi kuvifanya, Lakini tumeweza kufanikiwa kwa sababu unaangalia mtu mwingine ambaye anaweza kukifanya halafu akakupa nini? Akakupa, yeye anaweza kukifanya akakupa, akashiriki na akanufaika na wewe. Kwa mfano nikiongelea sasa hivi tumeweza kusecure mkataba wa kusupply nyumba, kusupply vifaa vya ujenzi kwenye nyumba zote ambao ni wa miaka 5. Sasa kwa kupata huu mkataba tumeweza, in fact ni mkataba ambao umesainiwa na AG kwa sababu ya value yake, lakini kwa kupata ule mkataba umeweza kutupa attention kwa benki za ndani kutaka kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo sasa sisi tunakuwa tunachagua kwamba wewe nafanya na wewe sifanyi. Kwa hiyo tuna position kwamba tumefikaje hapo, kwamba unaona kabisa kwamba kinachokifanya tulianza kwa mfumo huu, tunachokifanya kinamhitaji partner, ambaye partner sasa hivi hapa ni benki. Benki unaangalia kwamba mimi na opt terms zako zitanifaa, zitanifanya niendelee kubaki kwenye misingi yangu, then unaamua kuopt kwenda naye. Kwa hiyo kwenye scaling bado tunarudi kwenye foundation yetu na tuna scale kama nani? Kama wana wa Mungu.
Amina.
Nilitaka nisisitize hapo kwa ile point ya dada alielezea, lakini nataka tu tujue kwamba nilianzia chini kabisa kama tu ilivyo mmoja wetu, na bado pia tuko bado chini, lakini kwa neema ya Mungu tunaamini kwamba tutapiga hatua fulani kwa kadiri ya muda unavyozidi kwenda. Nilitamani pia katika hapa mwanzo niliomba option ya mtu ataje biashara, lakini sasa hivi naamini kwenye mindset zetu tumeshajua kwamba vitu vinawezekana, si ndio? Vitu vinawezekana kama ukijitambua. Yaani ukijitambua kwamba mimi ni nani. Na muda mwingine ukijiuliza maswali magumu kwamba ina maana mimi inawezekana siamini kitu ambacho ni sahihi kama nashindwa hapa. Sawa? Sijui kama nitakuwa ninaongea vibaya mchungaji. Lakini ukijitambua kwamba sisi ni kina nani kwenye ufalme wa Mungu, tukatambua mpango wa Mungu na tukauamini.
Yes.
Kwa kutambua lakini tukauamini na tukarudi kwenye mkataba. Labda tunawezekana tunatambua vyote, alafu mkataba inatupa terms, sisi tunaamua kuzikataa. Kwa hiyo tukiamua kurudi hapo, tunatakiwa tujiulize maswali kwamba lazima tufanikiwe. Lazima tufanikiwe. Tuliongelea hapa kwamba kwa nini lazima tufanikiwe, kwa sababu kuna uhitaji wa sisi tukifanikiwa. Tukifanikiwa ni neema kwa kanisa letu la nyumbani. Tukifanikiwa sisi binafsi tutajitosheleza mahitaji yetu. Tukifanikiwa itasaidia hata kuwa prosper watu wengine ambao wametuzunguka, kwamba kuna ndugu yangu mpendwa ana shida ya ajira. Mimi mwenyewe sina ajira, lakini ndugu yangu ana shida ya ajira. Sasa nifanikiwe mimi nimsaidie ndugu yangu. Wazee unaenda kwenye maombi ya namna hiyo kwamba mimi sina ajira, sawa? Lakini Mungu anisaidie biashara yangu, nifanikiwe nimwajiri ndugu yangu. Sasa hiyo tu inakupa, sijui kama tunaelewana hapo. Kwa hiyo na kama Mungu wetu tunamwamini ni mwaminifu, na hiyo ni kweli, naweza nikawa mimi ni mshuhuda kwamba tunamwamini Mungu ambaye ni wa kweli na ni anasimama na neno lake ambaye ametupa. Kwa hiyo sisi tunapaswa tufanikiwe kwa lazima.
Amina.
Kwamba namna gani sasa kwenye kufanikiwa tunaweza tukafanikiwa katika misingi ambayo inaendelea kumfanya Yesu wetu aweze kutukuzwa. Yaani tunafanikiwa katika sehemu ambayo Mungu anazidi kutukuzwa. Sio namna unazidi kufanikiwa unaanza kujitoa. Kama endapo umejibonde na ule mkataba kwa kuanzia, unajua kabisa kwamba nikiyumba kuna kudondoka, si ndio? Lakini kama bado ulirudi na ule msingi ambao nilianza nao mwanzo, sawa? Sisi wa Kristo mafanikio yetu especially inapokuja ni hela, si ndio? Tumesema kwamba tuna purpose ya kwa nini tufanikiwe, lakini tutafanikiwa ni hela. Kuna wakati zinaweza ikatokea hapo katikati kuna kitu ambacho kinakutoa kwenye mkataba, si ndio? Lakini kinakutoa kwenye mkataba, lakini ukikifuata unaenda kufeli, si ndio? Unaona, je, niweze kutempa ama nilinde nafsi yangu kwa ajili ya kuweza kuwa na hazina ya mbele zaidi, kwamba mimi labda sasa hivi nina uwezo labda na access ya kitu 1 2 3. Kwa hii temptation iliyokuja hapa naenda kuvikosa, lakini unarudi kwenye wewe na historia yako wewe na hela.
Mimi labda tumemsikia nabii akiongelea Ford yake kuukuu kwamba amekuwa nayo kabla akiwa anaithamini wakati huo, anaisafisha mpaka inatamani kuchubuka, si ndio? Lakini baadaye akiwa wakati huo manake alikuwa anatamani hela, lakini baadaye amekuwa wakati huo akiwa mwenye dhambi, amekuwa kwenye position ambayo analetewa mamilioni ya hela ili mradi aweze kuyapokea, lakini kwa kuyapokea alitambua kwamba nikifanya hivi kuna mkataba fulani utavunjika. Huu mkataba ukivunjika kuna nafsi zitapotea, si ndio? Lakini alithamini
Nafsi.
nafsi zaidi ya ile hela. Kwa hiyo sasa, pamoja na kwamba tunatafuta, ili kusudi la kutafuta ni dogo, kuna kusudi kubwa ambalo ni tukirudi kwenye mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu hajatuumba ili tuje tutafute tu hizi hela. Kwa hiyo ikitokea zimeondoka, bado unao amani na Mungu wako. Kwa hiyo ukiwa kwenye position hiyo, una uwezo wa kurudi kwenye mkataba. Bwana, mimi nimefanya vizuri vipengele vyangu vyote, majira nayo yameenda vizuri, sasa hapa ninakuja kukosa. Mungu ametupa reference za kutosha Biblia nzima kutuonyesha watu ambao amewabariki, baadaye akachukua kwa ajili ya kuwapima uaminifu, alafu baadaye akawapa maradufu. Hivyo ni amina, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo sasa ukiwa na hiyo, hamna kitakachokutoa kwenye kufanikiwa. Na bado maana ya mafanikio haitamaanisha tu kuwa nacho kitu fulani. Still utakuwa umepiga hatua kwenye kiroho, sehemu fulani umetoka ama process zote. Je, Mungu ulikuwa ni mpango wako? Mbona ilikuwa ni Mungu anayejibu, si ndio? Sasa huyo Mungu ambaye anajibu, ili mradi tunajua na una hakika naye kile unachokifanya hamna kufeli.